Na katika hizi TRA imepewa jukumu la kukusanya trilioni 26.73. Ukiangalia hii ni sawa na asilimia ngapi ya mahitaji yote ya serikali? Hii ni asilimia 60.2. Kwa kumbe asilimia 60 ya pato la kuendesha nchi inatakiwa itoke TRA. Inatakiwa TRA wapambane ipatikane. Ndio utaona umuhimu wa kodi. Hata utajiuliza hizi asilimia 40 zinazobaki zinatoka wapi? Serikali ina vyanzo vingi vya mapato. Yaani kiukweli hiki chanzo cha kodi ambacho kinasimamiwa na TRA ndio chanzo kikubwa, kwa sababu kinatakiwa kichangie zaidi ya asilimia 60 ya mapato ya serikali. Pia asilimia 40 itachangiwa na misaada, mikopo. Serikali inakopa ndani na nje ya nchi, inakopa kwenye mashirika ya kimataifa na nchi marafiki, inakopa kwenye mashirika ya kimataifa na kadhalika. Lakini kuna michango mingine isiyokuwa ya kodi. Utaikuta kule uwanja wa ndege kuna airport charges, utakuta immigration kuna masuala ya visa kwa wageni wanaoingia nchini, utakuta mahakamani kuna faini, utakuta polisi barabarani na wenyewe wanatoza faini. Zote ni mapato ya serikali, ndio zinatakiwa kwa pamoja ziende zikakawe hilo gap la asilimia 40 linalobaki lifikie asilimia 100. Lakini hizi 60 ndio wajibu wetu sisi TRA kufikia, na huo ndio umuhimu wake. Sasa sisi TRA tunakusanya kodi kwa kila mtu, na kila mmoja wenu hapa analipa kodi. Uwe ni mfanyabiashara, uwe sio mfanyabiashara, unalipa kodi. Kwa sababu kodi sio aina moja tu. Kodi ziko aina nyingi. Hapa leo nitazungumzia aina mbili, tunaona tunavyolipa kodi kila siku. Katika kodi kuna kodi za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja. Tunasema kuna direct na indirect taxes. Hapo kwenye direct tax ndio tuna kodi ya mapato ambayo inaitwa income tax. Sasa income tax hii ina subcategories, imegawanyika. Unaweza ukalipa income tax kwenye biashara unayofanya. Sema itakuwa ni corporate tax kwenye income tax hiyo hiyo. Utalipa income tax hii hii kwenye individual, analipa mtu mmoja mmoja ambaye sio kampuni, ni individual tax, nayo ni income tax. Utalipa income tax hii hii kwenye withholding, ile kodi ya kodi ya zuio, kodi ya zuio. Kodi ya zuio ni sehemu ya income tax. Lakini income tax hii hii utailipa wakati unapouza asset yako, ni nyumba au ni kiwanja au ni share za kampuni umeuza au umeuza leseni yako ya uchimbaji, kile cha juu unachokipata kale ka faida utalipa income tax hito kwa jina la capital gain tax, CGT. Capital gain tax bado ni income tax ile ile. Lakini income tax hii unaweza ukalipa kama pay as you earn, kwa wale ambao wana mapato yatokanao na mishahara, ni income tax. Sasa hii ni kodi ya moja kwa moja, kwa sababu maumivu yake utayasikia, itapunguza kipato chako. Waingereza wanasema both incidence and impact falls onto the same person. Ile athari au ule uzito ile kodi utausikia kwa hii kodi ya mapato moja kwa moja. Lakini katika hizi kodi ambazo si za moja kwa moja, ni indirect taxes. Mfano kodi inayoitwa VAT, hii kodi ya ongezeko la thamani, au kodi inayoitwa excise duty, ushuru wa bidhaa. Hizi ni kodi ambazo zinawekwa kwenye huduma za bidhaa, kwenye thamani ya bidhaa au huduma unazotumia. Hata nani atumie huduma hapa au thamani? Ukinunua maji ya chupa umeshalipa kodi. Ukinywa soda umeshalipa kodi. Ukipakia bodaboda umelipa kodi. Hata kama sisi sote tunalipa kodi kulingana na matumizi ya kile tunachotumia, tunatakiwa tuwe na uchungu pale ambako tunaona kwamba kuna wenzetu hawalipi kodi, au ile kodi tuliolipa inachezewa na wenzetu ambao hawaifikishi serikalini. Kwa sababu hizi kodi ambazo kwenye bidhaa, serikali haifanyi biashara. Watu wanafanya biashara ni wachache. Sasa sisi tunapokwenda kununua, wameshatutoza kodi kwenye ile bidhaa tuliyonunua. Wasipoiwasilisha serikalini ikaingia mifukoni mwao, itawanufaisha wao, itawatajirisha wao. Lazima tuhakikishe kwamba kile wanachotukata kwenye bidhaa tulizonunua kweli kinakwenda serikalini ili kikasaidia katika huduma za kijamii, huduma za maendeleo, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa barabara, ujenzi wa miundombinu ya umeme, ulipaji wa huduma za ulinzi na usalama, uendeshaji wa serikali kwa ujumla. Ili sasa tutasaidiaje sisi? Swali ni hapo. Sisi wananchi wa Dar es Salaam, viongozi wa Dar es Salaam, tutasaidiaje? Tutasaidia kwa kudai risiti. Ndio maana tuna ile slogan inasema ukinunua dai receipt, Ukiuza toa risiti. Narudia tena, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu. Kwa nini tunadai risiti? Tunadai risiti kwa sababu mfumo wetu wa kutoa risiti umeunganishwa na seva kubwa iliyoko makao makuu kule TRA. Kwa hiyo anapotoa risiti kwenye ile mashine pale, kule yale mauzo yameshaandikwa automatically kwa kutumia internet, yameshaandikwa. Hataweza tena kukataa kwamba mimi sijauza, na kile alichokukata pale kwenye risiti yako kama kodi kimesharekodiwa kule, tutakiona. Kwa tutakifuatilia, tutakikusanya, tutakipeleka serikalini. Sasa wewe usipodai risiti, yule jamaa atakuuzia bila yale mauzo kuandikwa kule TRA makao makuu. Tayari umeshamnufaisha yeye. Kakuuzia bidhaa na kodi amekata, lakini hatafikisha serikalini. Kwa hiyo logic behind, sababu ya kuomba risiti ni hiyo kwamba tupate kuzirekodi zile bidhaa alizokuuzia na kiasi cha kodi alichokuuzia. Kwa sababu mfumo wa mashine zetu za EFD sio kama wa Kenya. Kule Kenya EFD zao ni stand alone, ni stand up, ziko tu mezani pale. Mkitaka kukagua mnakuja pale mpaka mtoe memory card mkague. Lakini za kwetu sio stand alone, ziko internet based. Wakati anapotuma zile ripoti jioni inaunganishwa moja kwa moja na server. Yote aliyouza tunayaona. Na siku hizi kwa mfumo wa kuwa na barcode pale kwenye receipt, ule mfumo wakati una print ili barcode iweze kuunganishwa na mashine yetu kule isome alichokiuza moja kwa moja pale imeshaunganishwa. Sawa eh? Kwa hiyo mtusaidie jamani kufanya nini? Kudai nini? Kwa sababu usipodai risiti, na sheria nayo imekwenda mbali ikaweka adhabu. Mheshimiwa mbunge yuko hapa ni shahidi kwamba sasa hivi ambaye hatatoa risiti amefanya kosa na ambaye hatadai risiti amefanya kosa. Kwa hiyo ikasema adhabu gani zimetolewa? Yule ambaye hakutoa risiti utalinganisha kikubwa kati ya viwili vifuatavyo: 1.5 milioni au asilimia 20 ya thamani ya bidhaa aliyouza. Chukua kikubwa pale. Sasa kama ameuza mzigo, let's say umenunua mzigo wa milioni 100, asilimia 20 shilingi ngapi? Pengine hesabu haraka haraka hapo. Atalipa kiasi gani? Kwa hiyo unakuta ile milioni 1.5 ita apply pale tu ambapo thamani ya mzigo uliouzwa ni mdogo. Na kwa mzigo mkubwa utakimbilia ile asilimia, maana yake ndio kubwa. Unakuta unalinganisha kitu kikubwa kati ya milioni 1.5 na ile asilimia ngapi? 20, sawa? Na kwa mnunuzi sasa, ndugu yangu mnunuzi kama mimi mlaji tu, hukudai risiti, umekamatwa, unalinganisha viwili, shilingi 30,000 na kikubwa kati asilimia 20 ya kodi iliyokwepwa. Hapo tunazungumzia kule, tunazungumzia 20 ya thamani kwa muuzaji, sawa eh? Lakini kwa mnunuzi tunasema tunaangalia asilimia 20 ya kodi iliyofanya nini, iliyokwepwa. Sasa kodi si nyingi nilivyosema, ni kodi ipi? Tutaangalia simply pale thamani ya kodi ya VAT. Ile bidhaa iwe ina VAT au haina, tutasema kwamba hivi ingekuwa ina VAT hii, VAT yake ni kiasi gani? Basi tutachukua asilimia 20 ya kodi iliyokwepwa au shilingi elfu ngapi? 30. Na ni pinchi. Na mkumbuke sheria hapa imesemaje? Hii sio penalty. Hii ni faini. Na tofauti kati ya faini na penalty ni nini? Faini ni kwamba lazima utakuwa umeshapelekwa mahakamani. Na kusimama mahakamani wewe unashtaki au unashtakiwa ni kudhalilika. Kwa hiyo utapelekwa mahakamani ndio baadaye ndio kalipe hiyo, ni mlolongo wa kusumbua sana. Sasa kwa nini usidai risiti jamani? Unakuwa umeisaidia nchi yako wakati huo umeepukana na hizi adha za adhabu ambazo zimewekwa na sheria. Na sisi hatupendi adhabu wakapata wananchi wetu, hususan wananchi wanaopendeza na rangi ya kijani. Tunahitaji kupata adhabu kweli? Tuna risiti tu.